Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yuli nani?
Tuboi wanet.
Kijasho kutoka.
Akasema uoga, lakini akasema mwanaume hapaswi kuwa na uoga. Nikapambana nao na mimi nikajua kwa sababu au photography yani alikuwa ni professional international. Yaani photography unamchukua like unamkodia gari yake binafsi, yeye anatembelea yeye, na mimi nikajibomeza pale. Ndio mkorteje sema kupiga picha, nikapiga picha na mimi wakapiga picha na mimi nikawa kwa pembeni tu hivi na naogopa sababu mimi ni mtu ambaye anakuwa na heshima. Sana mtu anazidi na mheshimu, akishamaliza mimi ndo na picha tatu, picha nne.
Mipaka yani una
Yeah. Picha nne tukaenda kanisani, tukatoka tukaingia sasa reception msale. Hapo ndo sasa kwenye show sasa.
Night party kule sasa kwenyewe.
Ndo Big Fizzo kwa sababu ndo alikuwa ndo star mkubwa Burundi, ikabidi asimamishwe yani kwa kuongea nini, yani kwa kuongelea mastaa wote walikuwa kwenye shughuli, ndo akasema pale.
Yes, tunalijua. Kwa kuongea neno au labda okay.
Tukampiga picha tupo wengi. Wala wengine photography, wengine masu magimbo, magotoxi, manini, manini.
Ukashangaa wenzenu wana mazagala, wewe mwenyewe tu unakapeleka zaga fulani.
Ah, piga hivi anawasha msala, piga hivi anawasha, na mimi nikaenda pale pembeni pembeni napika kuogopa ogopa.
Ujiamini vile yani unasema eh.
Mimi nikaenda pale nikapiga picha, nikapiga picha. Tukatoka shughuli, nikapiga zangu gari, nikaenda zangu Rumonge.
Ah.
Kwenye editor sasa hapo bwana yetu. Na Mungu, njia za Mungu zinakuwa ziko nyingi.
Eh. Mm.
Mungu akitaka kukutoa wewe hauwezi, yaani hauwezi kutegemea ile sehemu ambayo anasema hii sehemu sitoboi, pale pale ndipo Mungu anapofanyeje, anapotobolea pale pale, anasema mwanangu tembea kwenye edit.
Kweli. Ndo penyewe hapo hapo hivi. Pitia hapo hapo hivi.
Wa jamaa wenyewe walikuwa wako express hiyo hiyo siku, sababu wenyewe pale pale Bujumbura hiyo hiyo siku usiku akampa picha jamaa akapost, lakini masaa kubwa nikawa naangalia wale masaa walikuwepo pale, hakuna hata wale post picha za wale wa jamaa.
Wakaangalia tu wakatulia.
Mimi nikatulia pale, nikaanzia kwa zile picha za Big Fizzo, cha, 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 mambo ya kawaida tu na ubora fulani hivi,
Mm. Mm.
nikatupia mtandaoni, sababu nakuwa najua ni picha za Big Fizzo, nikatupia mtandaoni. Kaingia sasa kwa zile picha za ule jamaa Said So mwenyewe, nikaedit, nikatengeneza picha, nikatengeneza picha, nikatengeneza picha, lakini yeye nikampatia nazo, sema mwanangu, hapo umetisha kwa hizi picha.
Mm.
Jamaa alivyotupia tu mtandaoni.
Mm. Kivumbi leo.
Kila picha nilikuwa nikiangalia hivi, the golden. Kila picha nilikuwa nikiangalia hivi, master Akis, wakina Akisdani the golden, wakina Natasha, wakina Big Fizzo, picha za kumpatia congratulations the golden, the golden, the golden.
The Golden.
Kuja kuangalia hivi picha za Big Fizzo sikuzipanaga, nilizina nini, niliposti tu kwenye page yangu tu ya Facebook na Instagram.
Mm.
Kuja kuzunguruka hivi kidogo, Big Fizzo na ashanitafuta kule kwenye page yangu, ashachukua zile picha na yeye ashapia mtandaoni. Sema, ah.
Hiyo ni kali kwa Big Fizzo tayari hivi ni moja kati ya ma followers wako.
Ya, ndio maana sababu na followers wengi.
Amemfollow The Golden na kwenda hapo hivi ni kuchukua picha yake kule hivi na kuipost na akina wanani kule wanatasha wote kwa kuposti posti kule brand kweli The Golden wakaposti zile picha ambazo wewe vile ulizoshika wewe, brand kubwa.
Eh, akana nini akapost. Sasa nani? Hawakuniposti mimi, waliposti zile picha nilizotengeneza. Hapo hapo sasa hadi wale mastaa walipokuwepo pale kwa ile shughuli wote wakaanza kunitafuta kupitia na sababu kwa namuomba ule jamaa Ediso anapatia namba kuna wa kama ni nani namsahau jamaa, kuna mwana gospel mkubwa Burundi
Oya. Okay. Yes.
anaitwa Sabasi, anitafuta wadogo na mimi nitumie picha dogo, na mimi nitumie picha. Hapo hapo connection ikaanza kufanyaje, ikaanza kufunguka. Ile namba yangu ikawa nitembea tembea hadi wakatokea mtoto wa mbunge akanitafuta, mtoto wa mbunge akaniambia, dogo, njoo tufanye kazi au jingi naoa, lakini changamoto tokea, ananiambia dogo, sharti nao kupa video ikipotea unaenda Mbimba unafungwa.
Eh, mtoto wa mbunge. Eh. Mm. Eh, nafungwa yani. Mtoto wa mbunge kamsaka The Golden.
Mtoto wa mbunge nitafuta, kafanya kazi, kweli kazi kaandika vizuri, jamaa naye akakubali, akaniambia dogo, naomba connection. Pakatoka na wengine mama mama sasa alikuwa mbunge sasa mwenyewe alikuwa ndo Marene, sasa tunamuita Marene, Marene au mwanamke mbunge mwenyewe.
Mbunge mwenyewe.
Hata akaniuliza sasa, mbona sisi wa photography wetu na ndoa na vifaa vikubwa, lakini picha wanazopiga na hizi zako ziko tofauti.
Quality inakuja tofauti yani, muonekano unakuja tofauti.
Hadi akaniuliza hivi, unatumia kamera gani tena mimi ninunue ili na mimi napata? Nikamwambia basi hapana, inatokanaga na editor ya mtu jinsi anavyokuwa anavyozingatia kwa kuedit. Unaona bana. Akaniambia okay poa. Tukawa tunaongea mambo mengi, akahitaji sijui nenda nimtumikie. Hapana, sisi kuna kutumikia sasa hivi ni stone. Nimetoka mbali, nimeishikilia, unaona bana, mambo kama hivyo.
Mm.
So ikawa hivyo ndugu yangu, ndo sasa hivi Tanzania na Kigoma, The Golden tunafanya kazi.
Unapiga tu pote pote pale.
Burundi kama yote tunazunguruka, The Golden tunaenda kufanya kazi.
Ni nyie tu kutamba tu. Huyo ndo The Golden Picture. Alipata connection nyingi sana. Umeshasikia kina Natasha Piskali wa hapa alimposti akina mbunge wa nani kule. Lakini tunavyojua sasa, master wakubwa huwa wanakuwa vile na washika picha wao rasmi ambao wanaotembea tembea nao, sijui akina Mondi, wakina nani kule, wakina Rayvanny, wakina nani. Sasa katika wale master wote ambao waliokubali kazi ya The Golden, labda kuna maswali ambayo vile yanaweza vile yakajitokeza baadaye. Kwa nini hakuna mtu ambaye aliyesema eti The Golden mimi namchukua awe vile ni mshika picha wangu rasmi, nitakuwa natembea naye sehemu yote kati ya wale mastaa wote? Kiliwahi ni kutokea kitu kama na hicho au?
Kitu kama hicho hakikuwahi kutokea.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa na wakati kazi yako vile walikubali?
Sisi nikajua maana Mungu ana mipango yake.
Mipango yake mingine.
Hata na hicho cha Mungu alichokifanya nilikuwa sitegemei, bali nilikuwa niko na uoga.
Ni kikubwa sana yani.
Sababu kinipa connection mbili tofauti tofauti yani.
Basi poa. Ah, huyo ni The Golden on mic Graphic Raoli. Usisahau kusubscribe, share, like and comment. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani from Tanzania pale zetu right now tupo hapa. Mwana wetu ni unyama mwingi sana. Tupo hapa right now Burundi hapa Rumonge tunakuja kuliwasha hapa. Kama chini nilivyokuambia, jicho la nyumbani, endelea kusubscribe, share, like and comment, tutapata mengi sana zaidi na bado tutamtafuta boss mwenyewe. Huyu hapa hivi ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hapa Winston Studio na ni mheshimiwa mkubwa sana. Tutamtafuta boss mwenyewe wa Winston Studio, atatuambia malengo ya yeye kuanzisha hii kampuni ilikuweje. After 2 days, kama jinsi nilivyokuambia, next week tutakuwa tupo DRC Classic Sound, mji wa tajiri Uva Classic. Tutakwenda nikuletea vipindi vingine ambavyo vinavyokuja DRC pale, tutakuwepo Uvira. On mic Graphic Raoli, tulikuwa na The Golden. Shukrani sana kwa kutufuata, to follow, to like. Utakuwa umefanya jambo la maana sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.